General Kamama wa Coalition Nationale. Tuko hapa Luvungi, tunaasili hapa Luvungi kufatana na mambo yenyewe ilipitika. Ni kuwazi mliona M23 ilivamia na mingine, na kufatana na president wetu Felix Tshisekedi Tshilombo tunampigia asante kuendelea iko naendelea na kufanya kazi ya kurudisha adui nyuma. Neno yetu tunasema hapa wazalendo, sisi wakati M23 iliingia hapa, watu wa mingi walikuwa paniqué kusema kama wazalendo FARDC haitarudia tena. Kuna wamoya walikuwa washajiadhérer kwa M23. Sisi sasa vile wazalendo tunasema hivi, hatuna ile muda ya kufatana fatana, ile mambo yote tunasamehe. Mwenye tena tarudilia kutumika na M23 na tuisha toa ile msamaha, ule mtu ndio utafuatilia. Sisi hatuna tatizo, amani, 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 tusaidiane sie bote tuone gisi tutashindikiza president wetu na hivyo anatuunga mkono. Hatuna la kupinga FARDC, hakuna mzalendo, hakuna FARDC. Sie bote ni watoto wa mama mmoja, baba mmoja, na kwa hivi sie bote tukue pamoja, bila vya kujigabula. Sisi wazalendo na FARDC hatutaki patrouille, tutaifanya na FARDC. Sisi ni maantenne ya FARDC, tukiona adui tunaambia FARDC, na ndio hivyo. Amani, amani, tutumike sie bote mwingine, hatupendi risasi lilie. Tunachunga wa mama zetu, wa baba zetu, wa kaka zetu, hatutaki vya risasi hapa, na hatutaki mtu iko natembea wamnyang'anye kitu kyake, simu, pesa, hapana. Ukiwe mzalendo, ukiwe FARDC, ule mtu akijulikana tutamkamata, tunamkabidhi lete mfungo. Okay, asante.
Ndio mheshimiwa, swali moja tu ambalo tunataka kuhusu hiyo kusamehe. Kuna vijana wengi ambao wameshirikiana na M23 na wanajulikana wengi wamebaki pale. Tunapotaja kuwasamehe, je, serikali nayo pia itakuwa imewasamehe?
Bo, serikali ndio itajua hivyo. Sisi hatuwezi tukahukumu mtu.
Kwa sasa umefika maeneo yako na raia wanapendelea kujua umekuja na ujumbe gani baada ya kutoka siku kadhaa kutokana na vita ambayo imekumba jiji lako hili la Luvungi.
Nashukuru sana, nashukuru sana tena nashukuru sana. Kwa majina naitwa Christian Babaro, chef de groupement wa Itara Luvungi. Ni furaha sana kwangu tena kuona nimewasili nyumbani. Tulitoka kwa sababu ya ushambulizi ya adui, na Mungu anasaidia, adui alitoka. Kwa hiyo tukaona si vizuri kusema mwingine bakie yenyewe, kusema watoto wabakia wenyewe. Tukaamua kusema no, acha turudie mwingine, turudie tena tusimamishe mwingine namna ilikuwa mbele, na turudishe autorité ya chef de l'État ndani ya mwingine. Message ambayo niko nayo kwa wakaaji wa groupement Itara Luvungi ni message ya amani na upendo. Tulipoteza watu wengi, wengine hatujui mahali wapo saa hizi, lakini neno ambayo naweza nikaambia kwa vijana wetu wa Luvungi, Luvungi ni mwingine ya amani. Luvungi ni mwingine yenye inapokea mtu yoyote. Luvungi c'est un paradis. Ndio kwa maana ningeambia wakaji wa Luvungi, population ya Luvungi, tujisentir huru, tukue huru, tujisentir à l'aise, tutumike kazi zetu na avec effort zote zenye chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko nafanya kwa kurudisha tena amani kwa gisi ilikuwa mbele. Na mimi najua excellence chef de l'État kwa gisi watoto wetu wazalendo wako wanamuita ni aigle, anatumikisha vision, anahitaji ni usalama wa population, anahitaji ni uhuru wa wakaaji wake. Kwa maana kwa hiyo ningeomba vraiment wakaaji wote wa Luvungi tupendane na tuungane mkono na tusaidie watoto wetu, ikuwe ni FARDC ikuwe ni wazalendo, tusaidizane kwa kutumika pamoja ili tuone kama tena amani itarudia ndani ya population na amani itarudia ndani ya serikali yetu. Fika Luvungi niliona ya kwamba Luvungi Amani iko Luvungi, amani imerejea. Naona kama vile Luvungi ya zamani avant vita iko inaenda inakamata allure yake ya zamani.
Watu wenye bako makambi.
Na ningesema watoto wetu, ndugu zetu ambao wako ndani ya makambi warudie nyumbani, kwa sababu Luvungi hakuna vita. Luvungi ni amani. Luvungi tunaishi ni kwa upendo. Na wakati nilifika mwingine niliona kama Luvungi, niliona kama wakaaji wa Luvungi wakati adui alitoka ndani ya groupement ya kwetu, niliona ya kwamba watoto waliungana fasi moya na wakaendelea kulinda mwingine kabla mimi kufika. Na ndio maana ningewaomba tuendelee na kulinda mwingine, ni ya kwetu, na hakuna mwingine mwanaweza linda mwingine, hakuna mwanaweza linda udongo kama sio sisi watoto wa kwetu kwa nyumba. Kuhusu swali ambao umeniuliza, nadhani General Kamama alikuwa amejibia. Sisi tuko wazazi, na wakati mtoto amefanya makosa inaomba kusamehe. Sikukuu ya hapa aseni poursuivre watoto ambao walikuwa walijiunga na adui, hapana. Mimi ni mzazi, kuhurumia nilihurumia tangu zamani, nilihurumia tangu zamani, lakini kenye ndaomba watoto waache, naweza kusema namna gani ile ya kusema sema, ile ya kuchonganishana si vizuri. Tukienda muile rythme ya kuchonganishana, tungali tutarudisha tena vita mu population, tungali tutarudisha tena vita entre population na FARDC, tungali tutarudisha tena vita entre population na wazalendo. Kwa maana ndaomba tuungane mkono, tupendane, na ndaomba watoto wetu ambao walikuwa na hiyo akili ama idéologie ya kusema ama ya kuwazia kama adui angali atarudia, hiyo watoshe mkichwa. Avec diplomatie, avec effort yenye chef de l'État iko nafanya, najua kama adui ataendelea kusogea na atarudia mahali alipotoka. Ndio maana ndaomba watoto wa Luvungi tuungane mkono na tupendane na tusameane kubyote ambayo vilipita. Tujenge Luvungi mpya, tujenge Luvungi yenye watu walikuwa wanapita ndani wanasema hapa tuko Luvungi. Tusitie ile Luvungi ya maproblème, tusitie Luvungi ndio tukiendelea na machuki tungali tutapoteza watoto wengi. Ndio maana ndawaomba tuungane mkono na tuendelee na kuhurumiana na kupigania udongo wetu.
Constantin Kanane Werabe, le porte-parole de la coalition nationale de VDP ou de Wazalendo. Je ne suis pas seul, je suis venu avec les commandants de la coalition Général Kamama, avec aussi les présidents politiques qui nous accompagnent sur le plan politique et d'autres généraux que nous avons ici, dont le moi est là, le chef de groupement, le général Chia qui est en place ici, et d'autres officiers à qui nous sommes réunis pour venir célébrer la victoire du chef de l'État sur le plan diplomatique, vu le retrait du M23. Nous sommes ici, nous sommes venus festoyer, ne fût-ce que le retrait du M23, mais aussi nous sommes venus chez nous, parce que Luvungi c'est chez nous. Nous sommes des Congolais. L'intégrité nationale de ce pays nous appartient en tant que fils, en tant que citoyens. Mais nous avons un message que nous allons donner à la population de Luvungi, mais aussi que nous allons lancer au niveau national qu'au niveau international. Que les Wazalendo, c'est une force d'autodéfense qui accompagne le gouvernement congolais dans ses actions pour protéger l'intégrité nationale. Et à cela, nous sollicitons la bravoure de tout un chacun afin que la paix règne ici à Luvungi. Nous ne voulons pas à ce qu'il y ait des comptes à rendre, qu'il y ait des poursuites ça et là, parce qu'il y a des structures chargées de cette question-là. S'il y a quelqu'un qui a travaillé avec les M23, qui s'est coalisé avec l'ennemi, ce n'est pas l'état de châtiment, l'état de poursuite, mais c'est l'état de recommander à l'État congolais d'user de son monopole, de sa mission régalienne,
Afin que tout ce monde-là soit déféré devant la justice. Mais pour nous, en tout cas, nous sommes venus ici, c'est pour chanter la paix, c'est pour appeler la population à vivre sans inquiétude, qu'ils comprennent que Luvungi est entouré par des forces gouvernementales.